Ujumbe ambao tutakuwa nao, tunatembea nao, ni agano la damu. Ni vizuri uelewe kwanza message. Sema agano la damu. Sema tena agano la damu. Rudia kwa sauti yako. Sema tena. Ndio. Agano ni mkataba, ni makubaliano kati ya pande mbili. Narudia. Agano ni mkataba, ni makubaliano kati ya pande mbili. Pande mbili hizi zinawekeana masharti na jinsi ya kuyatekeleza hayo masharti. Ni mkataba, ni makubaliano kati ya pande mbili, na pande hizi mbili zinakubaliana au zinawekeana masharti na jinsi ya kutekeleza hayo masharti. Ni mapatano yanayowafunga wote wawili. Ni mapatano yanayowafunga wote wawili. Yaani zile pande mbili zinafungwa na hayo makubaliano, zinafungwa na hayo mapatano. Ukifanya hivi, mimi nitafanya hivi. Ukifanya vile, mimi nitafanya hivi. Sasa endelea kuandika. Agano huwa na masharti au kanuni ambazo hazipaswi kukiukwa. Agano huwa na masharti au kanuni ambazo hazipaswi kukiukwa. Neno lile kukiukwa unaweza ukalibold au ukaliandika kwa herufi kubwa. Agano huwa na masharti au kanuni ambazo hazipaswi kukiukwa, badala yake zinapaswa kufuatwa. Badala yake zinapaswa kufuatwa. Agano huwa na masharti au kanuni ambazo hazipaswi kukiukwa na badala yake zinapaswa kufuatwa. Sasa kumbuka, tunaangalia agano la damu na kutafsiria moja baada ya jingine. Keywords ni hilo agano, lakini mbele pia kuna damu. Damu hakuna asiyeifahamu. Kimiminika hiki ambacho kinapatikana ndani ya mwili wako, ambacho ndani yake kuna sele bla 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 na kadhalika. Sifundishi biology hapa. Amen. Amen. Uwe hai. Uwe hai. Sasa kama agano ni makubaliano ya pande mbili ambazo hizi pande mbili zinapeana masharti. Wewe utafanya hiki na mimi nitafanya hiki. Ukikiuka hiki kitatokea hiki kwako. Usipofuata hiki mimi nitafanya hivi. Amen. Okay, tuchukulie watu wawili wanauziana shamba au nyumba. Mmoja huyu anasema nyumba yangu inauzwa milioni 20. Wakapatana wakaishia mpaka milioni 15. Lakini anayenunua anasema sina uwezo wa kutoa yote milioni 15, nitakupatia milioni 10. Na anaulizwa utamaliza baada ya muda gani? Miezi mitatu. Akasema hapana, nakupa mwezi mmoja, kama huwezi nyumba yangu acha. Mwezi mmoja, ndio. Okay, sawa, haina shida. Lete milioni 10. Wanaandikishana mkataba kwa mwanasheria au serikali za mtaa, vyovyote vile. Lakini ndani ya mkataba Wanaweka kipengele, usipomaliza katika muda tuliokubaliana, nyumba yangu naichukua na fedha hazirudi. Na ukimaliza katika muda tuliokubaliana, katika ule muda ambao tumekubaliana, basi nyumba yangu umeipata. Kwa hiyo unaona hapo kuna kuwajibika katika pande mbili. Huyu akimaliza milioni 5 ile kufikisha 15, ile nyumba anaichukua. Yule bwana aliyeuza anatakiwa kuachia nyumba kama anavyodhani, atapaswa kutoa vitu vyake vyote humu ndani amwachie mmiliki mpya ambaye amemuuzia. Lakini na huyu anayenunua akishindwa kumaliza milioni 5 kwa wakati, fedha zake ambazo alitanguliza milioni 10 hatapata na nyumba hataipata. Wanasaini ule mkataba. Uwe hai, uwe hai, uwe hai. Sasa katika Biblia kumekuwa na maagano mengi ambayo Mungu amefanya na watu wake, lakini yako maagano ambayo wanadamu kwa wanadamu wamefanya. Bado nakujengea msingi wa agano. Amen. Kabla sijaenda uko kwenye agano la damu ambalo unaweza ukawa umelifanya kwa kujua au kwa kutokujua, na namna gani napaswa kuondoka. Tutaangalia mifano ya maagano kwenye Biblia. Kipengele kingine iko baada ya kuwa tafsiri ya agano. Mifano ya maagano katika Biblia. Mifano ya maagano katika Biblia. Mfano wa kwanza, mfano wa agano la Mungu na Nuhu. Mfano wa agano la Mungu na Nuhu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 9 hadi mstari wa 17. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 9 hadi wa 17. Nitafurahi sana kama utakuwa mwepesi wa kufungua Biblia yako alafu tukasoma pamoja, maana maandiko yanasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 9 hadi wa 17, tunaangalia mfano wa agano la kwanza kati ya Mungu na Nuhu. Kama umefika hapo sema amina. Mwanzo 9 mstari wa 9. Mimi tazama nalithibitisha agano langu. Sema mimi tazama nalithibitisha agano langu. Sema tena, nalithibitisha agano langu. Aha. Mimi tazama nalithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu, tena na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, ndege na mnyama wa kufugwa na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, katika kila kilicho hai katika nchi. Na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena na gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi naweka upinde wangu, mimi naweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na ninyi, hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni. Nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuharibu wote wenye mwili. Basi huo upinde Utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi. Mungu akamwambia Nuhu, hii ndio ishara ya agano nililoliweka kati yangu na wote wenye mwili walioko katika nchi. Bwana asifiwe sana. Anaweka ili agano baada ya mwanadamu kumwasi Mungu, na kwa hasira ya Mungu akaiharibu nchi kwa gharika, akawaangamiza wanadamu kwa gharika, baada ya wanadamu kumkosea Mungu, kufanya maasi. Kama wanadamu hawana adabu, akaipiga nchi kwa gharika. Sasa akaona namna ambavyo watu waliangamizwa wengi, wakateketea wengi. Mungu akasema sasa tunafanya agano, msinikosee tena. Na agano hili, ishara ya agano ni hii: mtakapoona upinde wakati wa mvua mkumbuke. Mtakapoona ile rainbow, ule upinde ambao huwa tunauona wakati mvua inapotaka kunyesha au kabla, mkumbuke kwamba mimi Mungu niliwahi kuangamiza dunia kwa gharika, na anasema hivi, sitaangamiza tena. Naweka agano na ninyi, sitawaua tena kwa maji. Kwa maana ya kwamba dunia yote mtasikia tu mafuriko hapa hapa hapa, bala hili bala, lakini sio dunia nzima iangamizwe. Hata kama uovu uwe mkubwa kiasi gani, Mungu alisha hapa, hata angamiza tena kwa gharika. Na anafanya hivi akiwa kama mshika agano namba moja. Hapa na kuonyesha tu namna ambavyo maagano yanaweza yakamwajibisha mtu. Amen. Amen. Yanamwajibisha mpaka Mungu, kwamba hata itokee mwanadamu amekosea kiasi gani, Mungu alisema sitamwangamiza tena kwa maji, sitaua, sitaifuta tena nchi, dunia sitaifuta yote tena kwa maji. Nimeapa, nimeweka agano. Sasa kwa mfano huu wa agano ambalo Mungu analiweka na wanadamu, ikupe picha kuona anayeweza pia kuheshimu agano wa kwanza ni Mungu mwenyewe. Na siku zote Ibilisi huwa anakuwa ni mtu wa kukopi. Ibilisi anakopi yale ambayo ameona Mungu anayafanya, na akikopi kile kile akaja nacho kwako, akakushika wewe kwa agano fulani, utakuwa mtu wa mateso. Vinginevyo hilo agano limevunjwa. Huwa ninawaambia siku zote, Mungu hapendi tuugue, hapendi tuumweumwe, hapendi tuwe maskini, hapendi tuwe fukara, hapendi tukose amani, hapendi tukae na mafarakano. Lakini lazima ufahamu chanzo cha yote haya ni nini, na unahitaji kufahamu hatua moja baada ya nyingine, kwamba kwa mfano umevunja agano la nywele na kucha. Je, kuna kitu kingine ambacho nimekiacha? Yaani mwisho wa siku anataka Mungu uwe huru kabisa. Yaani uwe huru kabisa, mwili wako uwe safi, maisha yako yawe safi kabisa. Yaani hakuna hata kitu kimoja ambacho adui akikiangalia anaweza akadai kwako. Kuna wakati watu tunakimbilia wakati mwingine kwenye maombezi, nataka niombewe, niombewe, nitamkie, nitamkie. Unatamkiwa, unapokea hiki, lakini baada ya muda fulani kinapotea. Unatamkiwa, unapokea, kinapotea. Unaombewa hivi, baadaye kinapotea, baadaye kinapotea. Unasema lakini niliombewa nikapata, baadaye kikapotea, kikapotea. Kinapotea kwa sababu kuna watu wanaodai. Wanadai. Yaani ni kama walinyamazishwa, wakanyamaza kidogo, wakakuachia, ukafurahia maisha kidogo, ukapiga hatua kidogo, lakini baadaye wakaamka tena wakasema no, tuna kumbukumbu letu, tunakumbuka. Kwa nini umiliki hiki? Kwa nini upate hiki? Tunakumbuka, achia. Ndio maana utakuta wengine baada ya kuombewa anaweza akashika mimba. Ana kabisa, nimekaa miaka mingi sina mimba, anashika mimba. Akishika mimba ikifika miezi kadhaa inapotea. Inapotea. Au anaombewa anashika mimba, muda wa kujifungua mtoto anafariki. Kuna agano ambalo haliruhusu mtoto kuishi katika malango ya nyumba yake, hairuhusu ile familia kuongezeka. Hapa ndipo mahali ambapo unahitaji kuwa makini sana. Kuna wengine wanaweza wakawa wanaombewa, Unashangaa biashara mara zinafanikiwa, mara fedha, mara fedha, lakini ikifika muda fulani utakuta ni kama kuna upepo unapita, alafu unapukutisha zile fedha zote. Unasema nilikuwa na mtaji umefika mpaka milioni 20, mpaka milioni 50, lakini ghafla sasa hivi natafuta milioni 1 siipati. Na inatokea mara nyingi sana hii hali. Unajua kuna watu ambao katika ulimwengu wa roho hawakuruhusu wewe kuenjoy utajiri wako. Ukienda kwenye maombi, ukipata kifaa cha kiroho unakitumia, alafu wanakaa mbali na mlikuwa wanasaga meno. Wanasema ngoja tu akijisahau, ngoja akijisahau. Kwa hiyo unakwenda kwa kweli maisha mazuri, lakini ghafla wakifumuka wewe umejisahau, unachekelea, wanakamata, wanashusha. Wanasema kuna agano letu tunadai, kuna agano letu tunalikumbuka. Na hapa ndipo mahali ambapo narudia tena, kama muamini, kama mteule wa Bwana, lazima ufahamu ni sehemu gani, ni mahali gani ambapo kuna agano, aidha nililiingia mwenyewe kwa kujua au kutokujua, au waliingia wazazi wangu au walezi wangu. Sio kusema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, naomba unitakase, nifungue Bwana. Amen. Imeandikwa yote yamekwisha. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Hayo maandiko nayafahamu yote, lakini imekuwa hivyo. Tangu umekiri hiyo sara, miaka mingapi imepita imekuwa hivyo? Mbona bado kuna kustruggle? Mbona bado kuna kuhangaika? Mungu akufunulie leo. Nasema Mungu akufunulie leo. Mungu akufunulie leo. Angalia mfano mwingine wa agano kati ya Mungu na Abraham. Mfano wa pili wa agano. Natamani sana mwanangu uwe mtu wa agano na Mungu. Yale maagano ya kuzimu yasifanikiwe kwako leo. Maagano ya kipepo yakaharibike kabisa leo. Alafu Mungu akutengeneze uwe katika agano na yeye. Mfano wa pili, agano la Mungu na Abraham. Mwanzo 17, mbele kidogo. Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 21. Naomba tusome tena. Tunajenga msingi, tuna siku 4 mbele, nataka uelewe vizuri. Amen. Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 21. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, yani 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Hebu angalia hapo, sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Sema, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Sema tena. Unaona kuna kitu Mungu anakitaka kwa mtu wake. Uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Anataka aweke agano. Alafu kule mbele anasema mimi nitakuzidisha. Yaani wewe kuwa mkamilifu, alafu mimi ninakuongeza, mimi ninakubariki, mimi ninakuinua, mimi ninakufanikisha, mimi ninakuponya. Ah, haleluya. Mungu nisaidie hapa nisisimke. Aha, anasema hivi, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Mstari wa pili, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako Hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayokaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Mungu akamwambia Ibrahim, nawe ulishike agano langu. Hebu sema, nawe ulishike agano langu. Naomba sauti yako mwanangu. Aha. Nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatairiwa, atatairiwa. Mtatairiwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Mtoto wa siku 8 atatairiwa kwenu, kila mwanamume katika vizazi vyenu, mzaliwa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa wa uzao wako, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako, lazima atairiwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele. Na mwanamume mwenye govi asiyetairiwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelivunja agano langu. Mstari wa 15. Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara, nami nitambariki, na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki, naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Ndipo Ibrahim akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahim akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka. Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamuongeza sana sana. Atazaa masaidi kama atazaa masaidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu. Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao. Bwana asifiwe sana. Uwe hai. Uwe hai. Ni agano, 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 agano. Tunamuona Ibrahim ana miaka 90, tena 99, 99, hana mtoto. Mke wake Sara ana miaka 90, hana mtoto. Baba ana miaka 99, hana mtoto. Alafu Mungu anamtokea, anajua Ibrahim ametoka wapi. Anajua ametoka kwenye nyumba ya mzee Nahori na Tera baba yake. Lakini anasema huyu siwezi kumbariki sana kumwongeza akiwa na maagano ya wazee.
Akiwa na maagano ya miungu. Hata kama nimeachilia achilia fedha kidogo, kwa sababu hapa Ibrahimu pesa alikuwa nazo kwa maana ya madini ya fedha. Hapa dhahabu anayo, hapa mashamba anayo, hapa mifugo anayo, lakini hana mtoto. Na Mungu anamkusudia mema mbele ya safari. Kuna wakati unaweza ukawa na baadhi ya vitu ambavyo vinaashiria Mungu yuko na wewe, lakini kumbe Mungu anataka alete vitu vizuri zaidi, akuongeze, akubariki, akuinue ufike anakotaka wewe ufike. Na anataka watu ambao hawajaridhika pale walipo. Kama una roho ya kuridhika unaweza kukosa vitu vingi sana vizuri kwa Bwana. Lakini kama una roho ya kuridhika, wewe ni mtu mzuri, manake unaweza kufanikiwa sana kuliko mahali hapo ulipo. Mungu anamtokea Ibrahimu kipindi anaitwa Abrahamu, na anaanza kumwambia nitafanya agano na wewe. Ni unapaswa kufanya ili agano langu liwe kwako? Nenda kwa ukamilifu, tembea kwa ukamilifu, uwe mwaminifu, nitakachokwambia kifanye hicho hicho hicho. Alafu anamwambia ukitembea kwa ukamilifu nitakuzidisha, nitakubariki. Anamwambia kuanzia leo hutaitwa tena Abraham bali Ibrahim, kwa kuwa kwako wewe watatoka wafalme kwenye viuno vyako. Mungu anaongea na mtu ambaye hana mtoto, alafu anamwambia wanakwenda kuzaliwa wafalme. Nina miaka 99 nasikia ujumbe kama huo, akili inakosa matunda. Kwako wewe watazaliwa wafalme viunoni mwako, mataifa mengi watabarikiwa kupitia wewe. Sema Mungu anaongea kitu gani hapa? Nafanya agano na wewe, agano langu kwako ndio hili. Ibrahim anasema ndani ya nyumba yako mtoto yoyote mwanamume atakayezaliwa ana siku 8 atatairiwa nyama ya govi lake. Awe ni mtumwa, maandiko yanasema awe amenunuliwa kwa fedha, kwa maana ni mtumwa, au ni watu wa nyumbani mwako. Anasema hii ndio ishara ya agano ninalokupa. Watatairiwa, watakatwa nyama za govi zao. Na kama ni mtu mzima hataki, hajatairiwa, atatengwa na nyumba yako. Hapo ndipo Mungu anataka aone uaminifu wa Ibrahim. Tayari tunapozungumza habari ya kukata nyama ya govi lako, tunazungumzia kumwagika kwa damu. Tunazungumzia kumwagika kwa damu. Tayari Mungu hapo anaanza kuitafuta damu. Hicho sio ngozi. Anataka aone, je, kuna watu ambao wako serious wanaweza kuelewa nataka nini ili niweze kuwabariki. Ibrahim anasikia. Kamaliza kuongea naye, anamwambia na kwa habari ya Sarai mkeo, hataitwa tena Sarai bali ataitwa Sara, maana kwake yeye watazaliwa mataifa mengi na wafalme wanatoka kwenye tumbo lake. Mungu aliponena hayo, maandiko yanasema Ibrahim akaanguka chini kifudifudi, alafu akaanza kucheka. Anasema walau ingekuwa kwa Ishmael mwanangu. Kumbuka Ishmael ni mtoto ambaye alipatikana kwa ushauri wa Sarai kwamba ingia kwa house girl ili upate mtu wa kurithi hizi mali, upate mtoto. Ndio Ibrahim anasema walau angekuwa Ishmaeli sawa, lakini mimi na uzee huu na mke wangu pia ni mzee, alafu tena azaliwe mtoto, inawezekanaje? Mungu akamwambia Ishmaeli sawa, nitamzidisha sana, nitamuongeza, lakini agano langu imara nitaliweka kwa mtoto ambaye atatoka ndani ya Sara na wewe. Anamzungumzia Isaka. Uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai. Anamwambia mwakani majira kama haya mke wako atakuzalia mwana wa kiume.
Kuna wakati lazima ufahamu Mungu anaweza kuangalia situation unayoipitia, hali unayoipitia, na akaona kabisa hakuna namna yoyote ya kufanya isipokuwa wewe kutembea ndani ya agano sahihi. Anaweza akaona agano ambalo unalo ni agano batili, ni agano baya, ni agano la kipepo, ni agano la kuzimu. Na Mungu anaweza akaleta ufunuo wa namna ya kutoka ndani ya agano baya, iwe unalijua au ulijui. Na Mungu akileta nguvu ya kuvunja agano baya, haijalishi umri wako, haijalishi dhehebu yako, haijalishi sadaka ambazo umezitoa, Mungu anajua hapa na kuchomoa, hapa na kutoa na kupeleka mahali pengine bila kuangalia sifa ulionayo. Sema amen. Bwana aangalie elimu yako, Bwana aangalie cheo chako, Bwana aangalie elimu yako, Bwana aangalie umri wako, Bwana aangalie sifa yako. Anachoangalia ni agano gani baya ambalo unalo, aliondoe vipi ili wewe uweze kufanikiwa. Hilo agano baya leo lazima liondoke katika jina la Yesu. Lazima liondoke katika jina la Yesu. Sema amen kwa sauti yako. Sema amen kwa sauti yako. Sema amen kwa sauti yako. Sikia nikwambie hapa, Ibrahim alishakuwa rafiki wa Mungu hapa. Amen. Hapa sura ile ya 12, Ibrahim ameshatoka kwa wazazi wake, ameshamtii Mungu. Mwanzo 12. Tayari ameshaondoka, ameshamchukua Lutu na wameondoka, yuko Abraham na Sarai. Amen. Anaongea naye hapa Mungu akiwa anafahamu kabisa kwamba naweka agano jipya. Hiyo sura ya 17, ili ni agano jipya naliweka. Swala sio Ibrahim hapa ana mifugo, ana uchumi mzuri, hapana. Kuna kitu kimemfunga hapa katika uzao hapa. Nataka nifungulie ili baraka za mataifa ziwafikie wengi. Nikikutazama katika ulimwengu wa roho, agano baya leo likivunjika kipindi hiki, utakwenda kuajiri watu wengi sana wewe kwenye makampuni yako. Utakwenda kuajiri watu wengi wewe sana, watu wengi sana utawaajiri kwenye biashara zako, kwenye makampuni yako. Ninakutabiria mwanangu, ukafungue biashara kubwa kubwa, ukafungue makampuni makubwa makubwa, watu wengi ukawaajiri wewe katika jina la Yesu. Kuna watu wanakusubiri ukajenge kiwanda, alafu wapate ajira kupitia wewe. Kuna watu wewe ukikubali kuvunja agano baya, watakwenda kujenga nyumba kupitia wewe, watasomesha watoto wao kupitia wewe. Kuna watu watakwenda kutibiwa nje ya nchi kupitia wewe. Yaani wewe leo hapa ujielewi, wewe una ufunguo hapo wa baraka za watu wengine. Hujanielewa sawa sawa? Yaani wakati wewe unavunja agano, milango yako inakuwa mikubwa ya baraka na mafanikio. Kuna mmoja anakwenda kupata ajira kwako, kuna mmoja anakwenda kuinua kupitia wewe, kuna mmoja anakwenda kuinuliwa kupitia wewe. Akiinuliwa kupitia wewe, maana yake nini? Arakabasoka pakataha. Woo! Hili jambo linahitaji mtu wa rohoni kulielewa. Linahitaji mtu aliye rohoni kulitambua. Amen. Linahitaji uzame katika roho, ujue kwamba Mungu anasema nini, anazungumzia nini hapa saa hii. Yako majira ya mwanadamu kupita katika mateso, kulia sana, anahitaji kitu. Alafu kuna majira ya Mungu kujibu. Mungu akijibu analeta revelation. Revelation, ufunuo. Ufunuo una tabia kuleta ufumbuzi. Ndio maana bahari ya Shamu iligawanyika kwa fimbo kupiga maji. Amen. Lakini ufunuo uliwalazimisha wana wa Israeli kukanyaga maji. Kanyageni maji, songeni mbele, nendeni. Acheni kulia, kanyageni maji. Walipokanyaga maji yakaanza kuachia yenyewe, yanaondoka. Sema amen. Sema amen. Lakini walipofika Mara, maji ni machungu, wako jangwani, wana kiu, watu wanataka kufa.
Mungu anamwambia sio kuyapiga maji sasa. Hiyo hiyo fimbo chovya kwenye mto. Alipochovya kwenye maji machungu yakachenji yakawa matamu. Watu wakaanza kunywa maji, safari inaendelea. Kuna ufunuo unakuja kwa wakati, unawezekana ukawa unafanana lakini miongozo yake ni tofauti. Ufunuo wa kuvunja agano la damu inawezekana kabisa utendaji wake ukawa unafanana, lakini miongozo itakuwa tofauti, kwa sababu kuna mtu mmoja anaondolewa katika mateso, kuna mtu mmoja anataka kuinuliwa leo, kuna mtu mmoja anataka kubarikiwa leo, kuna mtu mmoja anataka ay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 a. Wow. Unajua, haijalishi umesikia mara ngapi hii message, haijalishi unafahamu agano la damu kivipi, haijalishi, lakini kuna mahali Mungu anataka uende. Sema amen. Unajua kuna watu huwa wanatembea, akionekana tu hivi pap mbele za watu anapewa hela. Yaani damu yake ina mvuto wa fedha. Mwingine damu yake ni ya kuchukiwa. Ukitokea pap, hata kama na shilingi 10,000 hakupi. Na unataka shilingi 500 hakupi. Mwingine hajaomba, ametokea papo ana 10,000 anatoa hiyo hiyo, chukua. Nimeguswa katumie tu. Nimeguswa na nini? Kuna damu ambazo ziko vizuri. Kuna mwingine akifika mahali watu hawataki aondoke. Kuna mwingine akifika wanatamani aondoke hata kesho. Amen. Kuna mwingine akiolewa, akiingia ndani ya ndoa, mambo yanaharibika. Ni kizazi kinatembea. Lakini kuna wengine wakiingia mpaka wanazeeka. Bibi yake alikuwa hivyo, mama yake alikuwa hivyo, ndugu zake wako hivyo, mpaka wanazeeka. Hawana historia hizo. Unajiuliza kwa nini? Kuna wengine wakiingia, wakifika tu hata honeymoon hawaenjoy, tayari mimba akienda leba katoa wawili. Hey, kumbe ulikuwa na mapacha. Ukwenda kupima ulikuwa hujui, kwa sijui mimi. Kijijini upo, sizungumzie mjini. Uchungu chungu pelekeni, amefika tu mapacha. Nilikuwa sijui. Lakini kuna mwingine anaingia kwenye ndoa, miaka inakatika, hata harufu ya mimba haijui. Akipimwa una shida, una shida, mume wako hana shida, lakini watoto hakuna. Liko tatizo. Unaambiwa hata babu yake alikuwa hivyo, bibi yake alikuwa hivyo, bibi babu alikuwa hivyo, walikuwa wanazaa kwa shida shida. Kuna mahali kuna tatizo. Bahati mbaya wazee mpaka wanapita, hakuna ambaye aliwahi kufungua ukurasa mpya wa kuvunja ya maagano. Inawezekana unaposikia sauti hii, wewe ndio unatakiwa uanze kufungua ukurasa mpya ndani ya familia yako. Ndio, unatakiwa ufungue ukurasa mpya ndani ya uzao wako, ndani ya familia yako, ndani ya malango yako, ndani ya nyumba yako. Ayayayayayaya. Lazima tufike mahali tusikilize Mungu anasema nini. Amen. Kuna watu hawajaenda shule lakini wana uwezo mzuri sana kiuchumi. Kuna wengine wameenda shule hawana uwezo, hawana uwezo, hawana uwezo. Na ukiangalia huyu mwana anatakiwa kuwa na uwezo mkubwa, ana elimu ya kutosha. Shida iko wapi? Anakuambia unajua bwana, mtumishi wa Bwana, mwanangu wa kwanza ana masters. Na wa pili sasa hivi anafanya PhD yake. Watatu naye kashamaliza degree moja, lakini hao wote hao bwana ukwambia hawa, yani wenzao wangia wakie degree ya kwanza wanafanikiwa, lakini hao hawafanikiwi. Hebu mtumishi, kuna nini hapa? Hebu naomba kujua kuna kitu gani? Sasa kuna kitu gani? Tulia chini, jifunze, zielewe njia za Mungu. Amen. Mbona nimetoa sadaka sana? Mbona nimeomba sana? Mbona nimefunga sana? Sasa sio kufunga sana. Tulia chini, jifunze, elewa Mungu anataka nini. Kuna mahali gani ambapo adui huenda alikorofisha maisha? Na kama alikorofisha maisha, turekebishe vipi hapo hapo alikorofisha? Usifikiri kila anayekuwa malaya anapenda kuwa malaya. No. Wakati mwingine ni damu ile mbaya ile. Unakuta bibi alikuwa malaya hivyo hivyo, Akamzaa mama yake katika hali ya umalaya, na mama naye akawa hivyo, akazaliwa yeye na mama yeye hivyo hivyo, kazaa watoto kwa umalaya, na wajukuu naye wanakuja kwa njia hiyo hiyo. Na ukimwangalia usoni, ukiambiwa huwezi kabisa kudhania, sema anavyoambiwa ni kama anasingiziwa hivi, utajua kwamba ndio yeye, ni kama anasingiziwa hivi. Hapana, wanamsingizia. Hasingiziwi, ni roho iko ndani. Roho iko wapi? Iko ndani. Kuna agano ndani halijavunjwa, limekuwa vizazi kwa vizazi, halijavunjwa na hawajui wavunjaji. Sio swala achia na kubariki na kuinua, funguka. No, lazima uende kwenye mzizi. Nenda kwenye shina, fuata mizizi, kata mizizi ile, ng'oa ile shina lote. Huwezi kuniambia unataka uondoe mti mbaya juu ya uso wa dunia kwa kukata matawi. Unashindwa kuchimbua kile kigogo, kata hayo matawi, lakini baada ya muda mvua ikinyesha utachipua tena. Na hapa ndipo ambapo kila mwenye ufahamu anapaswa kuelewa. Haujui mke wako kwao wamefanya maagano gani juu ya uzao. Hujui mme wako kwao wana maagano gani juu ya uzao. Unashangaa unazaa watoto, lakini ghafla wakifikisha umri fulani wanaanza kueuka, wanaweweseka, wanapotea potea ghafla. Unakaa kao kadogo, lakini kakienda kucheza, kakienda asubuhi kanarudi saa 2 usiku, nyalu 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 nyalu, akajaoga. Nasema huyu katundu unachapa we mama, nyalu, utaua mtoto, utaumiza, unakaacha. Kikaa siku mbili, siku inayofuata tena kamepotea tena, kanarudi saa 4 usiku, nyalu kachafu. Wewe unadhani kawaida? Si kawaida. Kuna roho inampeperusha makazi kwake. Kuna roho inampeperusha hapo nyumbani. Itafika muda fulani wakashangaa kapotea ghafla, pap, hamumuoni. Sijui kama naongea na mtu hapa saizi. Unakaona kao kadogo, lakini kanakuwa na mambo ya ajabu ajabu yasiyoeleweka. Mtoto mdogo lakini anafanya vitu vya kiutu uzima, tena vitu vya sirini, hamna aliyemfundisha. Wakikutana wa jinsia mbili tofauti wanafanya vitu vya ajabu ajabu, vitu vidogo vina miaka 4, 5, 6, 3, 2, okozi miwili hapana, 3, 4, 5, 6, vinaanza vitu vya ajabu ajabu, vinaangushana, vinalaliana. Na wewe ujiulize, kwa unaona kama ni kawaida tu. Sio kawaida, kwa sababu wako wengine vitu hivyo hawafanyi kabisa. Lazima ujue kuna roho huwa zina tabia ya kufuatilia vizazi, na zikiingia katika vizazi vinaweza kusababisha nuksi nyingi kwa vizazi, mikosi mingi kwa vizazi, laana nyingi kwa vizazi. Watasoma sawa, watakuwa na marafiki wazuri sawa, lakini wao hawafanikiwi. Elimu yao haiwasaidii, nao marafiki wazuri ambao wenye fedha hawawasaidii. They have a good connection, they have a lot of connection, lakini zile connection haziwasaidii. Kwa sababu gani? Roho zilizoko ndani haziwapi nafasi, haziwapi fursa ya wao kufanikiwa kupitia zile connection au kupitia zile elimu zao. Unashangaa wanakuja wengine ghafla wanakutana, wanamsaidia. Alafu anasema, yaani mimi nimekaa na wewe miaka yote unisaidii, unamsaidia yule. Anabaki anakuangalia tu hivi. Mbona nimekaa muda mrefu mmoja kunisaidia, alafu unamsaidia yule. Kwani mimi ninakosa gani jamani? Nimemsaidia. Sio umemsaidia hiki na hiki na hiki na hiki. Mbona umemsaidia hivi na hivi? Mbona mmoja hakunisaidia? Kuna mahali kuna shida mahali fulani, usimlaumu. Wa kujiangalia ni wewe mwenyewe. Biashara ile ile ambayo wenzako wanaifanya wanafanikiwa, wanatajirika, wewe ukiifanya au malizi miezi mitatu unafunga duka, unafunga biashara. Kozi ile ile ambayo wenzako wanaifanya wanasema hii kozi naielewa, nafaulu, nafanya vizuri, lakini wewe ukijaribu kufanya unafeli.
Kuna kitu kinakuzuia kwenye maisha yako. Nataka iko kitu kimesimama katika agano, lazima kivunjike katika jina la Yesu. Nasema lazima kivunjike katika jina la Yesu. Lazima kivunjike katika jina la Yesu.